E bwana, habari gani ndugu mtazamaji wa Fursa Mia Mia? Je, upoje? Unaendeleaje? Ni aje mzuka mtu wangu wa nguvu? Kama kawa kama dawa, kama kawaida yetu, kila tunapopata wasaa huwa tunaandaa mambo mazuri kutoka hapa hapa Fursa Mia Mia. Ni ujanja kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya Fursa Mia Mia ili kupata mambo mazuri kila tunapoyaandaa na kukuletea wewe ndugu yangu Mtanzania. Malengo yetu makubwa ni kumwona kila mfanya biashara, kila Mtanzania anaishi maisha huru. Na maisha huru hatuwezi kuyapata kama hatujaamua kuwa kwanza tuwe tunajiamini. Kama hatuwezi kujiamini, hatuwezi kuwa na maisha huru. Hatuwezi kufanya mambo makubwa ambayo wazee wetu, babu zetu walitangulia na wakayafanya mambo hayo. Kama na wewe ni mmoja umeguswa na spichi hii ya kutaka kufanya mambo makubwa, basi ni lazima uanze leo na uanze kujiamini. Bila kujiamini, mzee, huwezi kuheshimiwa. Bila kujiamini, huwezi kufanya mambo makubwa. Watu wote ambao unaona leo tunawaheshimu, tunapitia peji zao, tunapitia mitandao ya kijamii, kwa sababu waliweza kujiamini na wakaamini wanaweza, na Mungu akawajalia kweli akawasimamia ndoto zao. Basi na wewe ndugu yangu, naamini unaweza. Kama mwenyewe pia unajiamini, basi amini kuwa unaweza kufanya mambo makubwa na ukawa Tanzania icon, ukawa mtu ambaye unaheshimika, na tukazungumzia historia nyingine. Langu jina ni Salum Simba kutoka hapa hapa Fursa Mia Mia. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo hii tunazungumzia kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana, si Tanzania tu bali dunia nzima mzee. Bwana, leo tunazungumzia namna ya kupambana na hofu, jinsi ya kuiondoa hofu, jinsi ya kuepuka hofu. Kuanzia leo tuseme kauli mbiu yetu, hofu marufuku, hofu hakuna tena, hofu itakimbia tu. Bwana, basi ndo hivyo mtu wangu. Leo tunataka tutoe mbinu mbalimbali, mbinu zetu 10 za kuondokana na hofu. Lazima iondoke tu mzee, hofu marufuku. Mbinu ya kwanza ni kuvuta pumzi. Bwana, watu wanaweza kusema mpaka hii pia mbinu. Ni kweli mzee. Kuna maeneo unaweza kwenda ukajikuta umesimamishwa hafla tu au umetajwa jina lako hafla tu. Alafu unaambiwa mzee, tunataka uongee kitu hapa. Bwana, kama una hofu unaweza usiongee vitu vya msingi, watu wakaona da, inakuwaje hapa? Lakini si hivyo tu, unaweza ukawa katika unafanya mtihani ukajikuta una hofu kubwa mpaka hujui nini ufanye, unatetemeka, unafanyeje? Bwana, vuta pumzi. Ukivuta pumzi kila kitu kinakaa sawa. Lakini si hivyo, kuna sehemu unaenda kufanya interview, unaenda kufanya usajili wa kuomba kazi, unatetemeka. Kitu kinachotakiwa ufanye, unafanya kwanza unavuta pumzi, yani unazuia mapigo ya moyo yasiende kwa kasi. Unapofanya ile yani mapigo ya moyo yanasimama hivi, yanatembea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mtu wangu, la kwanza vuta pumzi. Ukivuta pumzi, basi ile hali ya wasiwasi inaondoka. Lakini kitu cha pili ni epuka imani potofu mzee. Watu wengi wamekuwa wana hofu kwa sababu ya kuwa na imani potofu. Hebu tujiulize, kwa mfano kama tumekaa vijijini au mashamba, utasikia bwana, ukimwona kinyonga mwanangu au ukimpiga basi unaweza kufa au unaweza kubadilika rangi. Si kweli mzee. Mimi kijijini nishaye kumpiga au shamba nishaye kumpiga kinyonga mzee, na haijakuwa kitu. Kwa hiyo kuna imani potofu nyingine lazima tuprove kwamba ni kweli au si kweli. Kwa mfano watu wanaogopa labda kula mayai, unaweza kuzaa mtoto ambaye ana kipara. Hizi ni imani potofu ambazo hazipo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo si sahihi ambavyo watu wamekuwa wanaviogopa na vinatengeza hofu kubwa kwa watu ambavyo si kweli, havija kuleta matokeo sahihi katika hivyo vitu. Kwa kuanzia leo mwanangu, hofu basi, epuka hofu, hofu marufuku. Lakini kitu kingine, kizoee kitu ambacho kinakupa hofu. E bwana, unajua hofu ni nini? Hofu ni kuogopa vile vitu ambavyo unaviogopa. Hiyo ndo hofu mzee. Sasa kwa mfano kama tulivyozungumza hapo, kuna vitu lazima uvizoee ili hata kama vinakupa hofu kiasi gani. Kwa mfano unafanya mtihani, lazima uamini kwamba mtihani nitakutana nao tu. Hivyo lazima uanze kufanyia mazoezi, Uanze kujiandaa kisaikolojia, uanze kujiandaa kimtazamo, kila kitu chako uzoe. Lakini kwa mfano pia unataka kugombania uongozi, unasema mimi lazima niwe kiongozi. Kwa hiyo lazima uzoe kitu ambacho unataka kisikutie hofu mbele za watu. Wengine wanaogopa, kwa mfano mtu anaogopa mbwa, yani akimwona mbwa anaenda mbio na mbwa anakukimbiza kweli, hujamzoea. Kama unataka ukizoee, kaa naye karibu. Ukikaa naye karibu au usimuogope, akibweka simama hapo hapo. Basi mwisho wa siku kila kitu kinafanyeje? Kinakaa sawa. Kwa hiyo pia ni mbinu ambayo tumeizungumzia hapo, kufanyeje? Ni kuzoea kile kitu ambacho kinakupa hofu. Lakini kingine au point yetu ya nne ama hoja yetu ya nne ni kutafakari madhara ya hofu. Watu wengi wamekuwa wana hofu kubwa, mwisho wa siku pia inaleta madhara makubwa ambayo unaweza sasa ukaiepuka hofu, kwa sababu hofu, afadhali ya hofu kushinda madhara ya hofu. Madhara ya hofu ni makubwa sana, kuongezeka kwa msukumo wa damu, kuwa na stresi, kudhoofika kiafya na hata kufanya vitu ambavyo si vizuri katika maadili yetu ya Kitanzania. Basi ni lazima utambue kwanza hofu ina madhara gani. Ukiweza kutambua hivyo, hofu pia kidogo kidogo utaitoka na utakuwa huna hesi mzee. Utakuwa huna hofu mzee. Lakini point yetu ya tano ama hoja yetu ya tano, epuka kuwa mkamilifu. Pia ni kitu cha msingi sana kama unaamua unahitaji kuondosha hofu, ni lazima ujue kwamba wewe si mkamilifu. Kuna baadhi ya muda utakosea, baadhi ya muda utapatia, lakini cha muhimu ni kuiondosha hofu. Utaondoshaje hofu? Ni kujifunza sana, kusoma vitu vingi, kupitia makala za watu wengi, kutizama watu ambao wamefanikiwa, wao wanaondoshaje hofu, wanajipangilia vipi ratiba zao kama endapo wakiwa wamealikwa au wakiwa na jambo fulani au wakiwa na mikutano, wakiwa wanataka waende kwenye vipindi, wanataka wafanyeje. Kwa hiyo ni kwa kujifunza kutoka kwao kwamba wao wanafanya mambo gani kuondokana na hofu, ili na sisi tuweze kuondokana na hofu ambazo zimetutawala katika mioyo yetu, katika akili zetu, katika miili yetu, katika mitazamo yetu, kama hivyo mzee. Lakini jambo la sita, kumbuka maeneo ambayo yanakupa furaha. Kuna muda unaweza kuwa una hofu sana kuhusiana na jambo fulani, lakini kikubwa unatakiwa ukumbuke maeneo yanayokupa furaha au watu wanaokupa furaha. Ukikumbuka tu hofu inakatika wenyewe, unaona fresh tu, umeona kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa ukumbuke maeneo. Kwa mfano, mimi stress yangu kufungua television mzee na radio, lakini kuna baadhi ya muda yani napambana nashindwa kusema ukweli, lakini najipa moyo kwamba nitafikia hiyo hatua. Kwa hiyo kile kitendo cha kujipa moyo ni maana yake unajipa furaha ambayo hofu inaondoka, inasema tutafanikiwa tu, one day yes the dog will be my man. Okay? Yeah. Lakini kitu kingine ni kutumia njia za asili. Hapa bwana kuna watu wana kasumba mzee. Kwa mfano kuna kama wasanii hawezi kupanda katika stage ya kuimba mpaka alewe, kuna mwingine mpaka avute bangi, kuna mwingine mpaka atumie mihadarati, sijui mwingine atumie mirungi. Kila mtu na mwingine atumie shisha, sijui sigara. Yani kila mtu amekuwa na mitazamo yake ya kuiondosha hofu, ya kuikabili hofu kwa njia ambazo si sahihi. Sasa leo tufikirie njia za asili zipi ambazo unaweza kuondosha hofu. Kwa mfano, unaweza kusimama mbele ya kioo ukazungumza peke yako. Sasa nataka niondoshe hofu, hebu jitizame. Umeona eh? Lakini kuna baadhi ya muda unaweza ukaibia. Kwa mfano watu wapo wamesimama kama nayo ni mmoja wa wahusika wa kule mbele, na watu wamekaa huku kama katika mkutano, unasimama, uanza ukasalimia, ukafanyaje, yani ukatizama, yani mazingira gani unajifunza kuondosha hofu na unajipa ile uwezo wa kusimama mbele za watu na kuongea. Lakini njia nyingine ni kwa mfano humo ndani umekaa nyumba peke yako unaogopa, je, ndio uvute bangi au unywe pombe? Unaweza ukafungua redio ama TV ikakupa company, simu, ukatia headphone, ukasikiliza music, ukasikiliza Qur'ani, ukasikiliza au Bible, ukasikiliza vitu vyovyote ambavyo unaona hivi vinaweza vikanitoa wasiwasi ama nikaepukana na hofu. Lakini kitu kingine ni kufanya mazoezi, rihasa. Unajua hofu bwana